Beba maumivu yangu, beba majeraha yangu, beba maumivu yangu, beba.
Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Mungu Mwenye Nguvu. Tunakujia moja kwa moja kutoka Kimara Suka Golani G9 kwenye madhabahu ya Mlima wa Ibada LOEVA Ministry kwa kuhani Elia Abel Haule. Karibu kuhani.
Asante. Nashukuru sana Kuhani Karo. Ubarikiwe sana ndugu mtazamaji. Tunashukuru tena kwa ajili ya siku ya leo na muda kama huu tena. Ninakusalimia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, na Mungu akubariki kwa kuwa pamoja nasi majira haya na wakati huu. Amen.
Amina. Moja kwa moja kuhani, tutaelekea kwenye mada zetu, mtazamaji apate kujua au kutambua ni nafasi gani ambayo anahitaji kusimama ili kuwa upande wa Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa tutaanza na masomo ambayo tumeyapata kupitia madhabahu hii kuongozwa na kuhani Elia Abel Haule. Kuna mambo tulijifunza, na ndugu mtazamaji, tuna imani utapata kubarikiwa kwa kupata ufafanuzi wa siku ya leo. Kuna mizabibu mwitu katika ulimwengu huu. Karibu kuhani.
Asante, asante Madam Karo. Ninashukuru ndugu mtazamaji, somo linaitwa mzabibu mwitu. Ni kweli mzabibu mwitu upo na walio wengi hawajui maana yake. Wanaweza wakawaza mzabibu, wakawaza labda ni mti wenyewe kama mzabibu, lakini mzabibu ni maisha halisi ya mwanadamu. Maana anasema nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa.
Ndio.
Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Hilo ni swali Mungu anauliza, akiwa na maana kwamba wakati mwingine mwanadamu, Mungu anapokuwa amekuumba kuhani Karo, anakuumba ukiwa umekamilika, na pia hata unapookolewa anakutengeneza unakuwa kiumbe kipya.
Ndio.
Lakini kuna wengine ambao anafika mahali anakata tamaa, anamwacha Yesu kulingana na misongo ya ulimwengu huu na shida za hapa na pale.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mzabibu mwitu inalenga kwa ujumla maisha ya mtu ambaye anaishi chini ya wingu la kimashetani, yani hamtafuti Mungu wa kweli, hata kama pia anaabudu lakini anajichanganya. Kwa hiyo mtu anapojichanganya na kuishi maisha na yasiyompendeza Mungu, anakuwa mzabibu mwitu machoni pa Mungu. Kwa hiyo kuhani wetu Elia Abel Haule alifundisha hili somo.
Amen.
Kwa kweli Madam Karo, mimi nilibarikiwa na watu walifunguliwa sana, na tumeona utukufu wa Mungu kwa namna ya kipekee sana, kwa sababu zipo roho ambazo zinamwendesha mtu mwingine hapendi, lakini anajikuta amefanya vile asivyovipenda.
Amina. Amen. Ndio.
Paulo anasema kwamba lile jema ninalotaka nilitende silitendi, badala matokeo yake ninatenda lile baya ambayo sitaki kulitenda.
Ndio.
Kwa hiyo mzabibu mwitu ni tabia ambazo kwa ujumla ziko kinyume na sheria za Mungu ama na neno la Mungu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hili somo kwa kweli limefanyika baraka kwa watu wengi, na mimi ningekukaribisha tushare kidogo uangalie jinsi ambavyo adui anavyoweza kuweka maisha ya mtu yakageuka mbele za Mungu ukaonekana mzabibu mwitu. Na wakati ulizaliwa pia amekuweka chini ya dunia ukiwa umekamilika kabisa, ukiwa mbegu njema kabisa.
Ndio.
Ukiona ufanikiwi kwa kile ambacho unahitaji ufanikiwe, ujue tayari kuna vita imeingia katika maisha yako. Kwa hiyo jaribu kuchukua namna ya kupambana, usirelax. Ni miaka 28, ni miaka 25, ni miaka 18, kuanzia hapo kuja mpaka 30, kama hujamiliki chochote, jihoji vizuri.
Sasa inakuwaje machoni pake ugeuke huo mzabibu mwitu?
Ni kweli.
Hilo ndilo swali hata wewe unaweza kuwa unajiuliza majira haya kwamba mzabibu mwitu, ninakuwaje mzabibu mwitu?
Ndio.
Kwa hiyo kwa ufupi, Kuhani Karo, mzabibu mwitu ni tabia ambazo ziko kinyume, ama mtu anaishi chini la wingu la shetani ama katika utaratibu ambao uko kinyume na Mungu aliye hai.
Kuna vitu watu wa Mungu ilitakiwa tuvimiliki, Leo hii hatuvimiliki.
Habari ya mzabibu mwitu utaikuta katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 2 na ule mstari wake wa 21. Anaeleza kabisa, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa.
Ndiyo.
Yaani Mungu anasema mbegu nzuri kabisa.
Amen.
Anauliza swali, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa na mzabibu mwitu machoni pangu?
Amina.
Lakini tukiangalia pia katika mazingira ya mtu kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, tutapata tu mfano kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 13 mstari wa 11 mpaka ule wa 13.
Ndiyo.
Tutaona habari za Ibrahimu na Lutu.
Ndiyo.
Wakati Ibrahimu na Lutu wamekuwa pamoja, Lutu alikuwa ni mtoto wa ndugu yake ama ndugu yake na Ibrahimu. Walipokuwa wanaishi pamoja, baadaye walitengana. Ibrahimu akawa amebaki Kanaani, lakini ndugu yetu Lutu yeye alielekea maeneo ya bonde, akasogea sogea kule Sodoma. Na kule Sodoma maandiko matakatifu yanaelekeza kabisa kwamba watu wa Sodoma walikuwa ni watu walikuwa wanatenda mabaya machoni pa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Maanake walikuwa ni mizabibu mwitu haswa.
Amen.
Ndio maana utaona hata wakati, ndugu mtazamaji, Mungu anataka kumuokoa, wakati malaika wa kuangamiza Sodoma na Gomora walipofika kule, wale watu walifanya vitu vya ajabu walivyoona wale malaika.
Amen.
Kwa hiyo wanaume waliwaza kwamba labda ni wadada wazuri, na wanawake nao wakawaza labda ni wanaume wazuri. Kwa hiyo wakamsonga Lutu wale watu, wakamfanyia fujo Lutu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lutu akawa tayari kutoa binti zake ili wawafanyie chochote wanachopenda, lakini wasiwaguse wale malaika. Na hata Lutu mwenyewe hakujua ni malaika, ila alijua ni watu wazuri ambao ni wageni wazuri aliwapokea.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, utaona wazi kabisa kwamba hawa watu ni watu walikuwa na ubaya kiasi gani, ni jinsi walivyokuwa wamegeuka kuwa mzabibu mwitu machoni pa Mungu. Kwa hiyo walimzonga sana Lutu mpaka mwishowe Lutu akaamua kwamba chukueni binti zangu, lakini hawa hamtawatoa. Wale watu malaika hao walivyoona kwamba wamemtight sana Lutu kwa mambo mengi, walimvutia Lutu ndani na wakafunga mlango. Unaelewa Madam Kavu? Maana ilikuwa ni fujo mbaya ambayo sio ya kawaida.
Ndiyo kwa.
Hata kama ingelikuwa ni wewe, watu wamekuja wageni kwako, wako kwako nyumbani kwako, alafu watu wanataka kuwapiga wale wageni, wanataka kuwatoa, hata wewe usingekubali. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa ni malaika wa Mungu na wametumwa, kwa hiyo walimvuta Lutu ndani alafu wakafunga mlango, alafu wakawapiga upofu wale watu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kwa ujumla ni kwamba mzabibu mwitu, mtu anapogeuka na kufanya vitu visivyompendeza Mungu, tabia za ajabu ajabu za kutokumuogopa Mungu, yaani kwa kweli machoni pa Mungu tunapofanya hivyo tunageuka kuwa mzabibu mwitu.
Ndiyo. Kabla hujaongezea hapo kwa Sodoma na Gomora, umenikumbusha kale kawimbo Sodoma na Gomora.
Ndiyo. Amina.
Kwa hivyo ndugu mtazamaji, unafahamu nini kilichotendeka kule Sodoma na Gomora? Ndio kwani.
Ndiyo, cha kuongezea ni kwamba ndugu mtazamaji, ukiangalia pia katika hali hiyo hiyo ya watu wenye kuwa mzabibu mwitu katika tabia zao, tutaona mfano kwa Lutu. Wakati Lutu ametolewa sasa katika mji wa Sodoma, mke wake aligeuka akawa nguzo ya chumvi.
Ndio.
Sasa kugeuka kwake ni kwamba hakuyashika maagizo ya Mungu. Mungu amewatuma wale malaika kwamba na wamemwagiza Lutu kwamba jiponye bondeni ama jiponye kwenye huo mji wa Soari, lakini usiangalie nyuma usije ukapotea.
Ndio.
Sasa wakati wanakimbia, yule mama akageuka nyuma akawa nguzo ya chumvi, lakini Lutu na watoto wake walikimbia wakaendelea mbele, hawakugeuka nyuma. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, napenda tu kukushauri kwamba unajua ufalme wa Mungu unafanana na shamba kama hivyo tulivyoona mzabibu mwitu. Wakati Mungu alikuumba ukiwa mtu ambaye umekamilika.
Ndio.
Na maandiko matakatifu ukisoma ile Mathayo 13 utaona pale kwamba mpanzi, yani mtu alipanda katika konde lake, yani katika shamba lake mbegu njema.
Ndio.
Sasa ile mbegu ilivyopandwa, ngano nzuri ilivyoanza kumea, baadaye wakaja wakaona na magugu yako katikati yake.
Nilipanda mbegu kwako, lakini nikikuangalia ninaona mche tofauti na mbegu niliyopanda. Nini kimetokea kwako? Nilipanda mbegu ya kuwa injinia, umekuwaje machoni pangu wewe ni mpishi? Yaani nikikuangalia Nazareth, Nimekuona wewe ni injinia, ndio mbegu niliyoipanda kwako, lakini leo mbona nikikuangalia sioni ile mbegu, wewe ni mpishi. Kuna watu wako hapa wanafanya kazi katika nafasi ambazo Mungu hakuwaumbia.
Yesu hata katika kufundisha wanafunzi wake katika huo mfano alianza kuwafafanulia akawaambia kwamba ile mbegu njema ni wana wa Mungu na yale magugu yaliyomea ni wana wa ufalme wa giza ama ni watoto wa Ibilisi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndugu mpendwa mtazamaji, kwa ujumla ni kwamba moto wa jehanamu umewekwa kwa ajili ya wana wa Ibilisi, hasa kwa ajili ya Ibilisi, ila wanadamu wenyewe watapenda kwenda huko kwa kumsapoti shetani.
Amen.
Kwa hiyo hii tusigeuke Bwana kuwa mbegu nani mzabibu mwitu, tumrudie Yesu.
Amina. Amen.
Na ninakukaribisha kwenye madhabahu ya LOEVA.
Amen.
Kuhani ana mafundisho mazuri sana. Unajua kitu kama hiki, unajua mzabibu mwitu, wakati mwingine kuna mafundisho mengine ni adimu. Kwa kweli hili somo limewafungua watu wengi.
Ndiyo.
Karibu sana na wewe upate kufunguliwa ndugu mtazamaji.
Amina kuhani. Amina kuhani.
Kwa kumalizia kwenye kipande hicho ama kwenye hilo somo la mzabibu mwitu, kuna wengine ni mbegu njema, lakini pia wanakuwa na makundi yasiyofaa. Ukisoma katika Mithali ile sura ya kwanza mstari ule wa 10, anasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali.
Usikubali.
Kwa hiyo usikubali kuwa mzabibu mwitu kwa ajili ya rafiki zako ama ndugu yako ama mtu ambaye unaona kabisa yuko kinyume na sheria za Mungu, yuko kinyume na neno la Mungu, yupo kinyume na maagizo ya Mungu, akakushawishi kufanya ubaya. Sasa unapoingia katika hiyo unageuka machoni pa Mungu na kuwa mzabibu mwitu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, naomba Yesu akubariki na ninakukaribisha sana katika madhabahu ya LOEVA.
Amen.
Ukifika, Kuhani Elia Abel Haule atakufundisha mambo mengi sana na utabarikiwa na utajua mengi na Mungu apate kukubariki.
Amen. Amina.
Tupa mawazo ya kufeli yatoe nje. Mungu anakuangalia anasema sijakuumbia.